Kupitia operesheni hii tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa uvunjaji wa maduka wapatao 6 ambao majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kipelelezi na ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo vya uvunjaji wa maduka na majengo na wizi katika mkoa wetu wa Ruvuma, hususan katika mji wetu huu wa Songea. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linaendelea na msako mkali wa kuwasaka watuhumiwa wawili ambao tunawafahamu mpaka sasa hivi na taarifa zao tunazo, ambao pia wanajihusisha na kuvunja maduka. Kufuatia msako huu, tumefanikiwa kukamata simu 3 zilizoibiwa katika maduka ambazo wenye maduka walikuwa wameziacha humo ndani. Simu 3, sigara ambazo ziliibiwa kwenye maduka, lakini kuna kompyuta 12 ambazo nazo zilikuwa zimeibiwa, hizi desktop, pikipiki 10 za wizi, na vile vile tulifanikiwa kupata mkasi ambao huyu mhalifu alikuwa anatumia kukatia mabati, lakini kuna kamba ya kupandia na vifaa vingine vya kazi ambavyo amekuwa akivitumia. Naomba kusisitiza kwamba operesheni hii ni endelevu na watuhumiwa waliokamatwa wote watafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi. Aidha, kumekuwa na mafanikio ya kesi mahakamani ambako jumla ya watuhumiwa 35 wa kesi mbalimbali walifikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali. Kati ya hao 35, mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na mtuhumiwa mwingine amehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linatoa wito kwa wenye maduka na wafanyabiashara kutowaajiri walinzi bila kuhakikisha tabia zao, kwa sababu moja ya katika hao watu waliokamatwa ni mlinzi, na kwa sababu ni mlinzi amekuwa akilinda duka moja mawili, anaacha kazi, anaenda kuajiriwa sehemu nyingine, anaacha kazi. Kwa hiyo anayajua yale maduka vizuri na imekuwa rahisi sana yeye kuweza kutekeleza huu uhalifu. Lakini hao wavunjaji vile vile wanashirikiana na walinzi. Walinzi wanapelekwa, wanakwenda mbele, wanakaa mbele, wao wanaenda huku nyuma, wanaingia, wanafanya uhalifu. Lakini vile vile natoa wito kwa makampuni ya ulinzi na wenye maduka kutokubali walinzi wazee, kwa sababu walinzi wazee inaonekana hawana tija na hawasaidii katika ulinzi. Ni bora waache tu kuajiri, afadhali hilo duka likae wazi kuliko kuweka walinzi wazee. Lakini vile vile.